Hello, mambo vipi wapenzi wasikilizaji wa Van TV East Africa. Kuna story inayoendelea kwa sasa hivi inayosemekana ya kwamba Diamond na Zuchu wameachana tena. Naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho kama ni kweli, ni kitu ambacho kitakuwa kinasikitisha sana kwa mashabiki wake Diamond na Zuchu pia, kwa kuwa as like us kwa tunapenda hiyo couple kwa sababu wako inspired na watu wengi sana na tunafurahia sana couple hiyo, ila mambo ya mapenzi bana ndo hivyo. Mambo yakifikia kwenye mapenzi nao kabisa watu kuzinguana ni kitu ambacho huwa kina happen mara mingi, so hatujui labda ni ukweli ama pengine ni kiki. Sasa hapo ni ilitokea kwa mambo ambayo Zuchu aliyoyaandika, ya story ambayo Zuchu aliyoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliandika mambo akisema, aliandika maneno haya. Alisema, "Hello my good people. After 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it quit. This was a mature decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba the absolute best, asking my good people for your endless positive support as my main focus now is healing and my career." Da, noma sana. Hayo ndio mambo ambayo Zuchu aliyoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na akafunga comment. So no comment, which mean hakuna mtu yote anaweza aka comment kwenye post hiyo. Yeah, na akafunga hiyo comment ili mtu yote asiweze kucomment. Sasa hatujui ni kweli ama ni kiki, ila tunangoja tuone kutendaje ama itakuwaje. Sasa story iko hivyo kwa watu wa karibu sana ama watu ambao wanapenda sana ikapu, kama mimi mwenyewe obviously sitafurahia kwa sababu hawa ni watu wangu wa karibu, lakini kama ndo hivyo tu mapenzi nayo yako hivyo. Yes, vipi mtazamo wako kuhusu maandishi haya Zuchu aliyoandika kwenye Instagram yake? Hata niliona hata Diamond mwenyewe aliposti mambo haya kwenye Instagram yako, so hatuko sure kwamba ni kweli ama ni kiki, ila to take time, tungoje tuone hii story itaishia wapi ama kutaendaje. Yes, vipi mtazamo wako kuhusu story hii? Unaweza ukatuachia comment yako hapo chini kwa comment section. Bye bye till next episode. Bye bye.